Apostle Johaness John, karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo mtu wa Mungu unayenisikiliza, nataka nikufundishe kuhusu Roho Mtakatifu. Na leo tunaenda kuangalia njia 5 ambazo Roho Mtakatifu atakusaidia. Inawezekana unapitia ukame katika roho. Ikiwa na maana gani? Hakuna msaada wote unauona unaendelea. Unaomba, maombi hayajibiwi. Unafunga, haupati matokeo. Unajaribu kuzama, lakini ndugu yangu, kila unapozama hakuna chochote kinachoendelea. Sasa inawezekana maswali ya kujiuliza hivi, mimi nina tatizo gani? Mbona haya mambo mabaya yananikuta na hakuna msaada wote? Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unataka msaada, lakini ukifuatilia vizuri hakuna chochote kinachoendelea kwenye maisha yako. Sasa leo nataka nikufundishe kwamba je, unawezaje ubadilishe maisha yako? Kumbuka, Roho Mtakatifu ndo maji pekee jangwani. Roho Mtakatifu ndo rutuba pekee kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu ndo njia pekee ya kukujulisha siri zozote na kukupa majawabu ya chochote unachokihitaji hapa duniani. Baada ya kuanza kupoteza muda mwingi bila kujua siri, lakini lazima tukumbuke kwenye maandiko Yesu akakwambiaje kwamba yafaa mimi niondoke. Kwa hiyo kumbe uondokaji wa Yesu ulikuwa ni faida kwetu, kwa sababu yasema yafaa mimi niondoke, maana nisipoondoka hamtopata msaidizi. Kwa hiyo tunapokuwa na msaidizi ambaye ni Roho wa Mungu, ndugu yangu, hakuna furaha iliyo kubwa zaidi ya hiyo. Lakini watu wengi hatujui kumwagilia maji Roho Mtakatifu, hatujui kumpa chakula, hatujui kumsifia, hatujui kumweka karibu, hatujui kumpenda kupitiliza, hatujui tufanye nini. Ndio maana anakuwa hatusaidii. Sasa nataka leo nikufundishe njia 5 ambazo Roho Mtakatifu kusaidia. Kwa hiyo uwe tayari kumthamini, kumheshimu na kumwamini kwamba anaweza kukusaidia. Kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu atakifanya kwenye maisha yako, lazima ujue kwamba atakuwa na wewe kila mahali na kila uendako. Nina maana gani? Kusoma kitabu cha Yohana 14:17b anakuambia hivi kwamba Yesu alisema hivi kuhusu Roho Mtakatifu. Alisema hivi kwamba mnamjua kwa maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, nitakuja kwako. Unaona, Mungu anasema tunamjua kwa sababu anakaa kwetu. Lakini nataka nikuulize, wewe unamjua Roho Mtakatifu ambaye anakaa kwako? Wakristo wengi hapa duniani tumeokoka, lakini hatumjui Roho Mtakatifu, ndio maana hatusaidii. Unajua, unapokuwa na mtu usiyemtambua thamani yake, ina maana atakupuuza hata kama alikuwa na wewe angeweza kukusaidia. Mtu yeyote usiyemthamini hawezi akakuthamini. Mtu yeyote usiyempa nafasi ya kutambua uwepo wako, inawezekana ataishi tu, atakupita hata bila kusalimia. Sasa tunachotakiwa sisi wanadamu, lazima tujue kwamba tumeunganishwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuanze na sisi wenyewe kujiunganisha naye. Lakini kitu cha pili, lazima tujue Roho Mtakatifu anakuonyesha kinachopatikana. Lazima hicho kitu ukijue. Kwa nini nasema hivyo? Riziki yangu, mkate wangu na kinywaji changu ni tele na kinapatikana kwenu, kwa maana nimeweka mezani karamu mbele yako na mbele ya adui zako. Kusoma kitabu cha Isaya 55:1-5 na Zaburi 23:5. Kwa hiyo kumbe Mungu yuko tayari kukupa kinachopatikana, riziki yako, mkate wako. Watu wengi hapa duniani tunakuwa ni wahitaji, lakini hatujui Roho Mtakatifu anaweza kutupa chochote. Fuatilia vizuri, kumbuka vizuri Eliya yupo anaomba Mungu bora amuue, kwamba yeye sio bora zaidi ya mababu zake. Angalia, akamtuma kunguru, akamletea mkate, akamletea na gudulia la maji. Angalia hicho kitu. Mungu anaweza mtume malaika, kwa sababu tukiwa na Roho Mtakatifu, ina maana Roho Mtakatifu anaweza kuamuru malaika yeyote, ina maana aweze kutuhudumia. Sisi hatuwezi tukamuamuru malaika kwa sababu hatuna nguvu juu yake, lakini Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu, ina maana ni Mungu mwenyewe yuko ndani yetu. Na yule Mungu ambaye yuko ndani yetu, ina maana yeye ana mamlaka juu ya malaika, ina maana kwa sababu ni viumbe vyake na sisi ni viumbe vyake. Kwa hiyo sisi tumeumbwa, Malaika pia wameumbwa na Mungu. Kwa Roho Mtakatifu tuliye naye, ina maana sisi tunakaa na Mungu mwenyewe ndani yetu. Kwa tunapoanza kuishi maisha ambayo yanakuwa hayana ujasiri katika Mungu, rafiki yangu, hapo ndo tunapokosea na tunampa adui nafasi. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, anakuambia basi sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Ndio maana mimi nilikufundisha kitu nikakwambia ili tuweze kujua Mungu ameandaa kipawa gani ndani yetu, rafiki yangu, lazima tuwe vizuri na Roho Mtakatifu. Kumbuka Roho Mtakatifu ndo atatupa mafumbo ya siri yote ya ufalme wa Mungu na siri zote za ufalme wa mbinguni. Rafiki yangu, tuanze kumpenda Roho Mtakatifu, tuanze kumpenda Yesu wetu, kwa sababu yote tunayoyapata kwa Roho Mtakatifu yanatoka kwa Yesu, yanatoka kwa Mungu. Sio kusema Roho Mtakatifu anayajua, yani anayafanya yeye mwenyewe. Lakini kitu cha tatu, lazima tujue Roho Mtakatifu anakufunulia upendeleo wa Mungu, kwa sababu ni roho ya Mungu na Mungu ametuahidi mengi, kama tunavyosoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa 20, anakuambia ahadi za Mungu zote ni kweli na amina. Kwa hiyo tunapokuwa na Roho Mtakatifu, ina maana anaanza kutufunulia ule upendeleo, Mungu ametaka tupate nini. Kumbuka Mungu anatuwazia mema. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kutusikia, ila wengi hatumuiti. Yupo hata kabla ya sisi kuwepo, ila hakuna anayemsemesha. Leo ukianza kumsemesha rafiki yangu, mambo yako yataanza kubadilika. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2:12 anakuambia yajueni yale ambayo yametolewa bure, yajueni yale ambayo yametolewa bure. Nataka nikwambie kwamba Mungu kuna mengi ametukirimia ya asili, lakini wengi hatuyapokei, hatuyaoni kwa sababu hatumweki karibu na sisi. Lakini pia Yesu alisema msiogope enyi kundi dogo, kwa maana Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Ndugu yangu, ukisoma kitabu cha Luka 12:32 na pia Warumi 8:32. Kwa hiyo Mungu ametupa ufalme, lakini wengi tunajiona wanyonge, tunajiona wadhaifu. Lakini leo kama umesha step your life into Christ, anza kutembea na uhakika kwamba Mungu yuko upande wako na anahitaji kukupa ufalme. Lakini kitu cha nne, lazima tujue Roho Mtakatifu anakukumbusha neno la Mungu. Roho Mtakatifu anatusaidia kutukumbusha neno la Mungu. Je, kuna maneno matakatifu ambayo umeyakariri? Au kuna maneno matakatifu ambayo ulikuwa hujui maana yake? Au ulikuwa kuna maneno matakatifu huwezi ukayakariri, huwezi ukayaelewa, huwezi ukayasoma? Roho Mtakatifu kazi yake ni kukukumbusha, kukufundisha na kukuelekeza kulijua neno vizuri, kulitafsiri vizuri, kulifundisha vizuri, kwa sababu ile si kazi yetu bali ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ndani yetu, kwa sababu yupo kupitia Roho wake, basi anatusaidia. Ndio maana kusoma kitabu cha Yohana 16:13 mpaka 15 anakuambia hivi kwamba yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, naye atawaambia mambo yajayo. Atanitukuza mimi, na maana atamtukuza Yesu, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Vyote alivyo navyo Baba ni vyangu. Unaona, Yesu anasema vyote alivyo Baba alivyo navyo ni vyake. Kwa hiyo na alisema kwamba atatoa katika yangu na kuwapasha habari, kwa sababu kama yote Yesu alionayo ni ya kwake. Ukisoma Yohana 16:13 mpaka 15, kama yote alionayo Yesu, ina maana Baba alionayo yote ni ya Yesu. Na kumbuka Roho Mtakatifu alitumwa na Yesu, akaachiwa na Yesu sisi. Na kumbuka yule Roho ni wa Baba, lakini yote alionayo Baba ni ya Yesu. Ina maana hapo anatujulisha kwamba yeye ndo Baba. Baba na Yesu ni kitu kimoja. Baba na Roho Mtakatifu ni kitu kile, kwa sababu wote wanafanya kitu kimoja, wanasikilizana, wanafanya kitu kimoja. Kwa hiyo tunachohitaji ni kuamini kwamba hakika Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe, hakika Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tusiteteleke na tumpende Roho Mtakatifu kwa sababu alikuja kutusaidia Hakuja kutuangamiza. Lakini kitu cha tano ni Roho Mtakatifu huleta furaha katika kila hali. Ndugu yangu, unapitia maumivu? Ndugu yangu, unapitia majanga gani dakika hii? Kusoma Zaburi 16:11 anakuambia mbele zako ziko furaha tele. Sasa leo unapoumia rafiki yangu, mwambie Roho Mtakatifu, nahitaji furaha. Roho Mtakatifu, nifundishe upendo wa Baba. Roho Mtakatifu, nahitaji kupata furaha. Roho Mtakatifu yeye tunasema ni comforter, au anakutia moyo pale unapokuwa umevunjika moyo. Lakini pia nataka ukisoma kitabu cha Isaya 12:3 mpaka 6 nakwambia, kwa hiyo kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na siku hiyo mtasema, msifuni Bwana, liiteni jina lake, tazameni matendo yake kati ya mataifa, tajeni kwamba jina lake limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa maana ametenda makuu. Hii inajulikana duniani kote. Paza sauti, piga kelele, ukuaye Sayuni, kwa maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu katikati yao. Mimi ni mtu wa Mungu niliyokufundisha haya, anza kuyajua, anza kuyafanyia kazi, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukusaidia, sio kwa ajili ya kukuhukumu. Anahukumu wale watu wanaotenda mabaya, lakini lengo ni kukusaidia kwanza. Lakini wale wanaokuwa makaidi hawataki kumsikiliza, ina maana hao ndo watakaokuja kuhukumiwa. Lakini anasema kwamba walio wake, ina maana wanayempokea Kristo, ina maana wao watamuona, watamjua kwa sababu walimpokea. Lakini wale watu wa dunia hawamjui, hawamtambui, wala hawawezi wakamfuata. Leo unaokoka rafiki yangu, umeokoka, anza kumwamini Roho Mtakatifu kwamba anaweza kukutengeneza, kukufundisha na kukubadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Nawapenda sana, we love you so much. Usiache kututafuta, tuma maombi 12. Usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu vya kiroho na ndoto, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu vya mahusiano na utajiri na mafanikio. We love you so much. God bless you in Jesus mighty name. Amen. Shalom.